Hapo upande wa pili. Acha nione, tuone raundi ya pili, wale ambao watakwenda kucheza raundi ya pili na wale ambao bila shaka watakwenda kucheza raundi ya tatu, tutakwenda kukufahamisha, tutakujuza, tutahakikisha kwamba bila shaka unapata burudani kweli kweli hapa. Kwa hivyo zidi kutufuatilia Alshifa Digital Kenya, bila shaka tuko live pale Facebook. Pale Facebook tuko live sana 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 sana, unaona picha ambazo zinakuendea mubashara upande wa pili. Kwa hivyo matokeo jinsi yanavyokuja ndivyo ambavyo ninakusukumia mechi hizi za wachezaji watatu kila upande. Kumbuka kwamba ni wachezaji watatu kila upande, alafu wachezaji wawili wawili kila ama wachezaji wa akiba, wachezaji wawili wawili. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo upande huu wa pili. Kwa hivyo tuko nayo mpaka fainali, yani kieleweke kabisa. Kumbuka mambo yanazidi kuwa mazuri tena zaidi. Acha tuweze kuangalia viwanja vingine mambo yako vipi. Ndivyo unavyoona hapa. Nitakwenda kufahamisha, naambia kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri tena zaidi, mambo yanazidi kuwa matamu tena zaidi hapa upande wa pili. Mwenzangu yuko katika uwanja mwingine huko, Adam Kim bwana harusi akiweza kupiga shughuli nyingine huko safi tena zaidi. Kumbuka mechi zinachezwa katika viwanja vinne tofauti. Kiwanja ni kimoja lakini kiliweza kugawanywa mara nne ili kuhakikisha kwamba mechi zote nne zinachezwa kwa mpigo tena zaidi. Acha tuone itakuwa vipi. Kikosi cha wana GSU naona upande wa pili wanapelekwa mbio kweli kweli. Wamejitolea lakini wanapelekwa mbio kweli kweli hapa. Acha tuseme ama tusiseme, lakini tutajua mwisho wa kwisha nani ambaye atakwenda na ushindi katika fainali.
Next team, next teams prepare.
Haya, naarifiwa kwamba timu zingine zitakwenda kujitayarisha kuingia hapa.
Match, Mombasa Maize.
Kwa hivyo Mombasa Mizmila,
Match, Mombasa.
Feimaj dhidi ya Mombasa Mizmila, mechi nyingine ambayo itakwenda kuchezwa hapa muda usio mrefu. Kwa hivyo hali ilivyo, wajua leo ni siku ya na nimesikia hizi ni fununu nimezipata tu, naomba kwamba ni siku ya boyfriend days.
I Lounge, Major Furniture. I Lounge, Major Furniture, prepare.
Boyfriend day. Ile tarehe mosi ilisikia kwamba sijui ni siku ya girlfriends day.
FC Kantu Stars and Team Halal Eyes.
Sasa shangaa leo watu wamenyamaza kweli kweli, kambe hawajui kitu ambacho kinaendelea bana. Kama hujapostiwa usilete sababu nyingi, acha si tufanye kazi hapa.
Lamasia Youth versus Etihad.
Haya, acha tuone itakuwa vipi. Mechi zinazidi kukamilika, mechi zinapigwa kwa mpigo hapa, mechi zinapigwa kwa mpigo tena zaidi hapa. Ukitulia huu inapigwa huku, ikitulia hii ehe, acha tuweze kuona itakuwaje. Haya, namwona mwenzangu hapa Bragin Maina anarukaruka na mpira, anaonyesha weledi wake, anasema zama zake yeye alikuwa akiutandika, alikuwa akiupiga, lakini sasa unaona hata kontroli inamtatiza. Sawa sawa. Haya, ndo kama hali ilivyo hapa, mechi zinazidi kupigwa na mechi zinakamilika zikianza. Dakika 10 za mechi, wachezaji watatu watatu kila upande, wachezaji wawili wawili wa akiba. Jumla ya timu 32 ziliweza kuregister ama kujisajili katika mtanange huu na bila shaka zitakwenda kucheza.